Vipi kijana, pole na mihangaiko ya
Karibu sana kwenye magrofoni kwetu TBC1 The Avenue. Naitwa Ngene Thompson. Wasanii wengi sasa hivi wanatoa nyimbo ambazo ni nzuri, zinaburudisha, zinafurahisha, lakini msanii ambao tuko naye leo, nyimbo yake kidogo imetoa ujumbe ambao watu wengi sana inawachokonoa, inaongea mambo mengi sana ambayo ni ukweli ambao mtu unaweza usiupende. Leo tuongea naye kuhusu nyimbo yake hii hapa, na baada ya hapo pia kuna video ambazo watu wametumia za kuchekesha kwenye WhatsApp, so tutakuonesha. So karibu sana, ndio tunaanza hivi kwa nusu saa. Come through.
Mambo vipi kijana, pole na mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio, tazama, kuna jambo la maana.
Oh, leo niko na msanii mmoja ambaye hahitaji introduction, lakini nyimbo ambayo kaifanya ina maswali mengi sana ambayo mtu lazima ujiulize kama kijana. Leo niko na Kala Jeremiah. Niambie.
Yep, niambie baba.
Unajua wewe bwana, mwaka unaisha afu na unatoa nyimbo ngumu ngumu kama hizi. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
La kwanza mimi nadhani focus yangu ina focus kwenye kitu cha jamii.
Yeah.
Nilivyoingia kwenye muziki mwaka 2004 ndo mara ya kwanza kabisa nachukua kalamu na karatasi naandika kitu nikiwa sijui hata kama nina kipaji.
Yeah.
Lakini niliandika kitu cha kuiambia jamii yangu kitu. Niliandika kitu cha kuisaidia jamii yangu kitu. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye muziki kwa msukumo huo, kwenye mlengo huo wa kuisaidia jamii yangu. Kwa hiyo kwa upande huu na kwa muda huu nikaona kwamba vijana ndo wako katikati ya jamii zote, wako katikati ya watoto na wazee. Kwa maana nyingine kwamba kijana anaye baba ambaye ni mama,
Vipi kijana, pole na
Yeah.
ambaye ni babu, ambaye ni bibi, lakini pia anaye mtoto, anaye mdogo wake huyu kijana.
mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio, tazama, kuna jambo la maana.
Kwa hiyo kijana huyu ndo atakuwepo leo, atakuwepo na kesho. Kwa hiyo ukimtengeneza vizuri huyu kijana, utatengeneza taifa zuri la kesho na la leo pia.
Ni michongo mwanana, nasikia unavuta bangi na unakunywa banana, umewasababishia
Unajua nyimbo yako ikawa vile Januari, yani unajua sababu ni mwaka unaenda kuisha, watu wanataka angalau wapate muziki ambao feel good, unajua ile muziki ambao kidogo laini.
Ni vizuri sasa, mimi naamini sana katika utofauti.
Eh.
Ni vizuri sana ukienda tofauti na watu wengi.
Eh. Eh.
Ukiona watu wengi wanaenda hivi, wewe nenda hivi, wewe utaonekana zaidi kwa sababu wewe utakuwa uko peke yako.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi huwa napenda sana kwenda tofauti tu. Nakumbuka hata wakati nimeingia kwenye shindano la Bongo Stars cha kipindi kile, siku ya kwanza kwenda pale, nilipofika pale nilikuwa nimepanga kuimba wimbo wa ujumbe wa kijamii.
Yeah.
Lakini nilipofika pale kila mtu alikuwa nikimsikiliza, wakati kabla mtu hajaenda mle walikuwa wanaimba imba pale, unawasikiliza, kila unayemsikiliza anaimba wimbo wa kijamii.
Ah.
Nikabadilisha gia juu kwa juu, nikachukua wimbo mwingine ambao sikuwa nimepanga kwenda kuimba, kama wa vichekesho fulani, ule wimbo wa ndoto ule. Yaani kama mtu fulani akisikia hivi atafurahi, atacheka. Kwa hiyo nilibadilisha gia angani na ndio maana nilipata nafasi. Kwa kuwa tofauti ni kitu kizuri zaidi kuliko hata kufanya kitu kizuri.
Kama nyimbo yako ya kijana ulikuwa umekaa kimya kidogo, si ndio?
Sana, mwaka mmoja na miezi minne kimya, kimya, kimya.
No, mwaka mmoja miezi minne. Alafu na unajua kala wewe tofauti sana. Ni nyimbo nzuri sana, ina ujumbe, lakini umefanya na mwanamuziki ambaye hajulikani sana.
baba na mama, umekuwa queen drama, umekuwa kichecho, unajiuza Instagrama,
Yeah.
Kwa nini sasa umeamua kuchukua mtu ambaye ningetegemea ungechukua dada ambaye hajulikani jina lake iweze kuboost nyimbo zaidi.
umeshazama maisha ama ndo yale mambo yenu ya kuiga kinariana.
Kwa nini umeamua hivyo?
Kwa nini sianzishe hata kikundi cha kushona, kikundi cha kufyatua tofali za kuchoma?
Mimi kwa kawaida yangu naangalia sana. Kwanza cha kwanza ninafurahi mimi mwenyewe binafsi moyoni mwangu nikiona nimemsaidia mtu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine.
Kuna fursa nyingi mbona, kama bado uko shule ongeza juhudi
Yaani furaha yangu ya kwanza inaanzia hapo.
Lakini chifu, hii biashara bwana.
kusoma
Najua ni biashara. Sasa Mungu alivyo mwema, yani Mungu alivyo mwema, baada ya kumsaidia mtu anafungua milango.
Eh.
Kwa mfano, nikutolee tu mfano mwepesi. Wimbo wangu wakati una siku mbili, yani nilivyoutoa Jumanne, Jumatano jioni nilipokea simu ya show ya mambo ya vijana.
Oh.
Yani show ambayo inahusia, yani kwamba nisingetoa huo wimbo nisingeipata.
Usingepata. Ah, kweli.
Na hiyo show ilikuwa inafanyika Jumapili ambayo nimeifanya Jumapili hii Mwanza. Jumapili iliyopita Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana unaweza kuangalia ni namna gani ambavyo ndani ya masaa kadhaa tayari yani hela zangu za gharama ya mavideo na nini zisharudi.
Sorry.
Huoni kama ni baraka mzee?
Kweli kabisa. Unajua point ambayo umeongea kwenye nyimbo hii ni za msingi sana.
Ndio.
Sawa. Lakini unafikiri kwamba sisi tuko tayari kusikiliza?
Ya, bahati nzuri watu wameshajua tayari kwamba Kala Jeremiah ni msanii wa namna gani. Kwa hiyo watu huwa wanasubiri darasa kutoka kwangu.
Yeah.
Hata kama nikitoa kitu tofauti, lakini wao tarajio lao la kwanza huwa ni kitu fulani darasa. Na nilikaa kimya kwa muda mrefu. Na mapokeo ya huu wimbo yanaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wamenimisi kwanza la kwanza.
Yeah.
Wameupokea vizuri sana, wamecapture zile message ambazo kwa nimetaka kuzituma. Na niseme ukweli, huu ni wimbo wangu wa kwanza kabisa kusema nimeandika wimbo ambao ni ujumbe ambao uko very straight.
Mwanzo mwisho.
Yani umeelewa? Yani ni kama darasa tu. Yani ni kwa kifupi ni hivi, profesa wa chuo kikuu sasa hivi anaweza akafika tu darasani akapachika lile goma pale akawasikilizisha wale wana.
Lakini kuna watu pia
Hapa akawaambia bana, hilo ndio somo la leo tumemaliza.
lakini pia kuna watu ambao umewasema mara siku kabadili rangi, kabadili jina.
Yeah.
Au hisi kwamba kuna baadhi ya Watu ambao kidogo itawakera.
Tena huna heshima, umebadili rangi, umebadili na jina, umebadili umbo, umeweka la Kichina.
Mimi hata akikereka mtu ni, unajua kama umeusema ukweli mzuri, ukweli mzuri, unajua Mungu anakubariki.
Unajua ukweli unauma. Yeah.
Mtu kama atakereka kwa sababu nimesema kwamba amebadili rangi, amebadili umbo, ameweka mwili wa Kichina, ni nitashukuru tu kwa kumkera kwa sababu ujumbe utakuwa umefika, na uwezi ukafikisha ujumbe bila kumkera wakati mwingine mtu mmoja au wawili.
Ameka mwili wa Kichina.
Kwa hiyo mimi nadhani kama kuna mtu nimemkera nisamehe sana, lakini ujumbe umefika na nadhani atafanyia kazi.
Kitu gani kilifanya kwamba mwaka huu na muda huu utoe nyimbo hii, kwa nini?
We mwenyewe unaona maisha bila elimu tafia kwenye kona, wakanachoma moto kama ule wa Sodoma.
Kama nilivyosema, wimbo wangu wa mwisho ulikuwa unahusu watoto.
Umetoroka kijijini, umekimbia kulima, umefika mjini, mbona tena huna heshima?
Nikiangalia mtu akitoka kwenye utoto anaelekea kwenye ujana. Nikajaribu kutengeneza linki nzuri kwamba huyu mtoto nisimwache sasa baada ameshakuwa nimwache hapo nimtelekeze.
Umebadili rangi, umebadili na jina, umebadili umbo, umeweka la Kichina.
No, nimfuate huko huko, lakini nimpe pia ujumbe ambao unaendana na age yake aliyofikia, lakini ambao utakuwa pia positive kwenye kusaidia kwa ujumla kusukuma gurudumu la taifa letu, kusukuma gurudumu la nchi yetu.
Ndugu wamekutafuta, wamekukosa nchi nzima.
Yeah.
Nyimbo imepokelewa vizuri sana.
Yeah.
Unafikiri matatizo yote haya yapo kwenye jamii yetu? Yote ambayo unaongea?
Sure, kwa mfano mimi mwenyewe binafsi kama kijana, ni vitu vingi ambavyo nimeviimba kwenye wimbo nilikuwa surprised kuvijua kwa sababu nimevijua baada ya kuwa nafanya research wakati nataka kutunga wimbo. Kwa mfano sio habari za 5% ya mapato ya halmashauri kwamba watakuwa wakopeshwe vijana.
Bwana,
Nilikuwa sijui, nimejua wakati nafanya research.
Afasi sijawahi kusikia hiyo kitu kingine sehemu yote mtu wangu.
Ehe, wewe mwenyewe hujawahi kusikia na vijana wengi hawajawahi kusikia. Kwa hiyo vijana ndio maana nasema huu wimbo ni kila kitu. Haya, kuna habari za sera ya taifa ya maendeleo ya vijana. Nilikuwa sijui, nimeijua wakati nafanya research wakati wa kuandika wimbo. Kwa hiyo unaweza kuona ni vitu vingi sana vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, lakini nimevijua wakati nafanya research. Ina maana kama mimi nilikuwa sivijui na vijana wengi pia watakuwa hawavijui.
Wengi.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hiki ni kitu perfect sana kwa muda perfect sana. Yeah.
Lakini unajua Kala, kuna kasumba fulani ambayo tunayo. Nyimbo ambazo ni za kuburudisha duniani kote, nyimbo ambazo zina hit, zina make money.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwenye wanamuziki wachache sana ambao wanaharakati ambao waweza kufanikiwa kipesa.
Ndio.
Uko tayari kupita njia hii ya wanaharakati ambayo na sahau?
Uweze amini katika njia hii mimi afu naipenda kishenzi njia, na hakuna kishawishi chochote kinaweza kikanishawishi kuibadili njia. Ninaweza nikatoka nje kidogo ya mstari. Kwa mfano nishawahi kutoa nyimbo za kimapenzi za nini, lakini all in all, focus yangu iko kwenye jamii yangu.
Yeah, of course, ni kusema maisha.
Ninazo ndoto kubwa sana. Ninazo ndoto kubwa sana, pengine siwezi kuziongelea leo au kesho, lakini ninazo ndoto kubwa sana. Kuna kitu kikubwa sana nakiota ambacho naamini ni vizuri nikaenda na jamii yangu karibu sana na kuishika vizuri sana, kwa sababu naamini ipo siku pengine jamii yangu nitaihitaji zaidi kuliko ninavyohitaji leo. Umeelewa? Kwangu mimi nadhani huu mstari niliostick huu ni mstari mzuri, hata kama hautakuwa wa kibiashara sana. Lakini kingine ambacho mimi nakipinga, watu wanasema kuna mziki wa biashara na mziki ambao sio wa kibiashara.
Yeah.
Mimi napoamini duniani kote hakuna mziki wa biashara, ila kuna biashara ya mziki. Yaani mziki wako wewe utune kuingia kwenye biashara. Lakini hakuna mziki unatoka eti nyumbani eti leo unaenda kurekodi wimbo wa kibiashara.
Kweli?
Haupo.
Hamna kwamba mimi leo rekodi nyimbo watu wafurahi basi nimetengeneza pesa.
Hamna mziki wa kibiashara, ila kuna biashara ya mziki. Sasa wewe baada ya kutengeneza mziki wako, kwa mfano, naweza kutolea mfano Wanandoto, wimbo wangu wa mwisho kutoa unahusu mambo ya watoto.
Yeah.
Sio wimbo kabisa wa kibiashara, si ndio? Lakini mimi nimetengeneza pesa kutokana na ule mziki. Kwa sababu yani baada ya kuitengeneza ile huduma nikaipeleka bure, watu wakaipokea bure ile huduma. Sasa mimi nikapita mgongo huo huo, nikapita nyuma ya mlango sasa.
Yeah.
Bana, si mmeiona hii huduma niliyoifanya mimi? Hii huduma si ulitakiwa uifanye wewe. Mbona mimi nimeifanya sasa hii huduma? Tutafanyaje hapa? Kwa hiyo mimi naamini, cha kwanza ambacho naamini, biashara iko kwenye kichwa cha msanii mwenyewe. Biashara ya muziki iko kwenye kichwa cha msanii mwenyewe. Hakuna muziki wa Tanzania hapo unaosema kwamba muziki huu moja kwa moja ndio mtu atapata mafanikio ya kipesa. Mimi naweza kusema naweza kuwa natengeneza nyimbo za kijamii, lakini pengine labda mimi napata pesa zaidi kuliko pengine mtu ambaye anatengeneza wimbo akiwa anafikiri kwamba anatengeneza wimbo wa biashara.
Kweli?
Ni kichwani mwako. Lazima uwe na aidha mtu wa biashara ambaye ni mtu wa masoko akusaidie kwenye kutengeneza muziki wako kwa biashara, au wewe mwenyewe uwe na kichwa cha biashara.
Yeah. Yeah.
Kama mimi mwenyewe automatic ni kichwa cha biashara. Kwa hiyo hata nikipata wasaidizi wawili watatu, lakini bado mimi mwenyewe ninajua biashara ni nini, biashara inafanyika vipi, naweza kuingia wapi, nikatokea wapi, nikamalizia wapi.
Unajua kuna watu wanasemaje, na sio tu bongo kwamba sasa hivi generation hii hapa ambayo tuliopo watu wanapenda vitu vilaini yani. Yaani watu wapendi kutoa muziki ule mgumu, ataka mtu akafikiria sana ujumbe nini, kwamba mtu anapenda muziki mradi mtu afurahi asonge mbele, sababu tayari maisha magumu anayo na anajua na anahitaji kumkumbusha zaidi.
Aba ba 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 zile.
Yeah.
Ya, ndio. Na ndio maana mimi sasa hivi ukiangalia kitu ambacho naenda nacho, simpi mtu wimbo mgumu sana, ila nampa mtu kitu ambacho kipo kwenye jamii tayari.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa mfano ukisikia wimbo wa kijana, hauumizi kichwa kwamba Ilikuwaje? Yani idea ipo hapa hapa, yani tunayo kila siku.
Yeah, true.
Unachoumiza kichwa tu ni kwamba jamaa aliwezaje kutengeneza hichi kitu kuwa muziki? Kwa sababu kutengeneza kitu ambacho kipo kila siku, yani mtu anapishana nacho na nini, yani ndio kipo kila siku, kukitengeneza kuwa muziki ni muziki zaidi. Yani ni kazi ngumu zaidi kutengeneza kitu cha kawaida. Yani leo hii umwambie mtu aandika wimbo kuhusu ukimwi, mzee anaweza akachukua wiki mbili anahangaika, kwa sababu anachokiandika pale tayari kila mtu anakijua.
Itakuwa yeah, kweli. Yeah.
Yani mwisho wa siku itaonekana kama tangazo, itakuwa isikiliziki, mtu hatopenda. Kwa hiyo kutengeneza kitu kama hichi kuwa muziki, unabidi uwe na akili kubwa sana.
Inakuwa ngumu.
Ni tofauti na wimbo wa kufikiria hiyo na bang swi na hang swi na maglass na gonga macheers. Hiyo ni rahisi kutengeneza kwa sababu ni kitu fulani hivi unaweza kutunga tunga, lakini hii utungi tungi mzee, unaongea kitu ambacho kipo na cha ukweli na cha uhalisia na kimenyoka hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utumie ubongo mkubwa ule. Ule ubongo wenye nguvu zaidi kutengeneza wimbo kama huo.
Au umesema ulifanya research kabla ya kufanya wimbo wa Kijana.
Yeah. Ndio.
Mambo gani ambayo kwenye research yako ambayo wewe uligundua kushangaza sana?
Mengi sana. Yaani kama hiyo sera ya vijana nilikuwa sijui kabisa hata kama ina exist. Sera ya taifa ya
Mimi nilijua asilimia 5, lakini mpaka leo sijajua asilimia 5 vijana inaenda wapi.
na hiyo 5% ya mapato ya nilikuwa sijui, lakini pia ya halmashauri ambayo inakuwa ni 10%, 5 inaenda kwa wa mama, 5 inaenda kwa vijana.
Sijawahi kujua. Ya halmashauri eh? Hebu elezea vizuri kwamba halmashauri pesa ambayo inapata.
Kila halmashauri pesa zote zinazopatikana kwenye halmashauri inatengwa 10%. 5 inaenda kwenye mfuko wa kuwawezesha wamama, 5 inaenda kwenye mfuko wa kuwawezesha vijana.
Sio vijana wanapataje kwamba unapewa vijana kama wewe Kinondoni unapewa pewa au unapewa
Sasa hapo sasa ndo kwanza cha kwanza lazima mformulate kitu. Lazima mtengeneze kitu kama kikundi kinachojielewa,
Maka nataka nipange mstari pale halmashauri bwana asilimia yangu.
kinachoeleweka. Then mnafuata process tu, unapata. Lakini sasa nilikuwa sijui kama ipo hiyo. Kwa hiyo
Wewe ufanya research makundi hiyo pesa ni rahisi kupata au ndio mpaka mtu utembee sana mara kwa mara?
mimi kwa sababu ya nilikuwa nafanya research ya kugundua kama kitu gani kipo na kitu gani hakipo. Sikuenda kwenye details zaidi kwamba je, kuipata hii ni mbinde kiasi gani au ni rahisi kiasi gani. Huko sikuenda. Lakini nilikoenda tu kwamba mimi kuna hiki na hiki na hiki, nataka kujua hiki na hiki na hiki, au hiki kiko hivi na hiki kiko hivi na hiki kiko hivi na hiki kiko hivi.
Yeah.
Umbinde wake wa kuipata au kwamba inachukua mlolongo mrefu kiasi gani sijui. Lakini ninachojua kwamba ni lazima muwe kwenye kikundi,
5% unapata.
mnaenda mnapata.
Kikundi upo
Lakini ni mkopo, sio pia kwamba mnapewa bure yani. Yani hela itarudishwa.
Okay. Lazima urudishe.
Kwa hiyo pia hilo watu walijua, sija kafika sehemu asema baba mwana katuambia tuje tuchukue mawe yetu hapa, leta mfuko, begi liko wapi, gunia lili hapa, mzee jaza hela.
Wakaza. Kweli kweli.
Haitakuwa hivyo, mtapigwa.
Okay. Na kingine ambacho kilishangaza ni kipi?
Umekuwa ndondocha na hautathaminika.
Kingine nilikuwa sijui pia kama hii mikutano midogo midogo hii ndio inayojadili vitu vizito zaidi kuliko hii mikutano mikubwa ambayo sisi tunashobokea.
Elewa wajibu wako na kisha wajibika. Na mvua za masika zikisha nyesha, kikisha na shamba linalimika. Na nyie viongozi wapeni nafasi vijana, mpaka uzoefu au mpaka za kujuana.
Unajua sisi kama vijana tunashobokea mikutano ile makubwa, watu wamejaa nini ya kisiasa yale ambayo pengine hayana mchongo wote kwetu. Lakini kuna hii mikutano midogo midogo inafanya kazi serikali za mtaa, sijui ile ndio inajadili hii michakato inakuwa hivi, kuna hizi fedha zimekuja hivi na hivi.
Ndio.
Hiyo sasa ndio sisi vijana hatuendi. Ndio maana kwenye wimbo nimesema pia mikutano ya maendeleo ya kijamii unaipita, sogea usikilize na ushiriki kwa uhakika.
Unaipita ya. Kwa kule chini chini kule.
Usiposhiriki haki zako umezizika, kwa sababu haki zako ndo ziko kule. Kwa hiyo kule chini jamani ndo tujitokeze zaidi. Lakini pia kuna vitu vingi sana. Unajua ukisikiza wimbo, unajua nimeongea vitu vingi sana ambavyo kiukweli vingi vilikuwa surprise kwangu kwa sababu nilikuwa sivijui, lakini nimevijua wakati nafanya research.
Na vingi umevianika ambavyo watu ambao yeah.
Nimeviimba. Kwa hiyo kwa kifupi mtu akisikiliza tu wimbo anapata kila kitu.
Mikutano ya maendeleo ya jamii unaipita, sogea usikilize na ushiriki kwa uhakika. Mchango wako kwenye gurudumu unahitajika, usiposhiriki haki zako umezizika. Umekuwa ndondocha na hautathaminika. Elewa wajibu wako na kisha wajibika. Na mvua za masika zikisha nyesha, kikisha na shamba linalimika. Na nyie viongozi wapeni nafasi vijana, so paka uzoefu au mpaka za kujuana.
Umetoa wimbo. Lengo lako ni kwamba watu waamke, wajue au watu badilike tabia.
Ndio.
Maana unajua
Kijana ndo taifa, kijana ndo maarifa, kwenye kuziba ufa na kijana ndo ana sifa.
La kwanza ni lengo langu la kwanza ilikuwa ni kumuempower kijana, kumpa nguvu kijana. Lakini wakati huo unapompa nguvu kijana, kwanza kumkumbusha majukumu yake, lazima awajibike la kwanza, aujue wajibu wake na awajibike.
Kijana pigana usipigane ukaitwa ngunda, usipobebe unga na bosi utaitwa punda, na dili zikidunda hamia kwenye siasa, mbona fursa zimejaa.
Lakini la pili lazima azione haki zake zilipo na azichukue haki zake. Kwa hiyo kwa ujumla ni kumpa nguvu kijana, kumtoa kijana sehemu moja. Yaani mimi moyoni mwangu kabisa natamani kijana, kwa sababu vijana ndo wana nafasi kubwa sana unajua. Yaani alafu wana maisha marefu sana unajua, wana leo na kesho unajua vijana.
Yeah.
Alafu vijana wakiwepo, kwa mfano nimeshauri pia vijana wajitokeze kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, wagombee hizi wenyekiti wa serikali za mtaa. Wakiwa vijana wengi huku chini, tunapuuzia hizo nafasi.
Ambao wengi tunapuuzia hizo nafasi.
Alafu hizo nafasi ni za muhimu sana kwa sababu huko ndio inakuanzia serikali.
Yeah.
Kama vijana watakuwa wengi huku, matokeo yake yatakuja huku juu. Kwa hiyo hata ile habari ya kwamba unaenda kuomba ajira unaambiwa uwe na uzoefu wa miaka 3, utaondoka kama vijana wengi watakuwa wako kwenye hizo ngazi.
Yeah.
Kwa sababu unamkuta mzee ana uzoefu wa miaka 50, kwa nini asikuombe uzoefu wa miaka 3?
Kweli.
Yeye mzee ana miaka kama 40 huko kazini. Anakuchapa miaka 3 ya uzoefu na wewe umetoka chuo jana, unalia, unarudi nyumbani unalia mzee. Lakini kama angekuwepo vijana kuanzia huku chini, idea za vijana zingechipuka mpaka ujua hata nadhani haya mambo ya kuombana sio uzoefu wa miaka 5 ambayo kiukweli yameshapitwa na wakati na hayafai.
Yeah.
Kwa hiyo vijana nadhani tuchangamkie fursa, tuingie kila sehemu, tuhakikishe kwamba kila sehemu tunajichomeka.
Nimeangalia video yako mwanzo mpaka mwisho kama mara tatu mara nne.
Yeah.
Nimeona kazi ambazo umeonyesha za vijana ni za chini chini, ya umeonyesha tu labda mtu genge sijui cherehani, lakini kala kuna vijana ambao wanatakiwa wao wana malengo, mtu yuko benki, unaonyesha mtu yuko benki.
Ndio. Ehe, unajua wana ehe, unafikiri kwa nini nimeonyesha sana vitu vya chini?
Kwa nini umeonyesha chini?
Mtu anauza nyanya, mtu anatembeza vitu, mtu ananunua vyuma chakavu, anatembea, anapita, ananunua vyuma, mtu anatembeza tape. Nimejaribu kuonyesha kwamba si mpaka unahitaji mtaji mkubwa kuanza kitu.
Yeah.
Kwa mfano kama huyo jamaa anatembeza tape zile CD zile, mtaji wake ule unaweza kuwa labda milioni, eti milioni. Unaweza kuwa labda 15,000.
Hata laki nyingi. Hata
Unaweza kuwa 15,000 20, umeelewa? Sasa vijana wangapi ambao wanapata hiyo 20,000 lakini wanaitumia kwenye mambo mengine? Lakini mtu anaweza kaanzia pale. Mtu ana genge lake la nyanya, mtaji wake labda ni 50,000.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuanza kidogo kidogo, na mimi kwa sababu najaribu kufocus sana kwenye kuambia watu waanze kidogo kidogo, kwa sababu hata matajiri wakubwa huwa tukisikia stori zao utasikia nilikuwa shushaini, nilikuwa sijui najaza wino kwenye kalamu. Matajiri mengi alikuwa anajaza wino kwenye kalamu, mzee Bakhresa alikuwa shushaini.
Wakina mengi au kwenye kalamu.
Sasa kama wale walikuwa mashushaini na huyu alikuwa anajaza tu wino tu kwenye kalamu, lakini leo ni doni kiasi kile.
Ah. Yeah. Yeah.
Kwa nini wewe usianze na mtaji wa 70,000, 50,000, 20,000, 30,000? Kwa nini unaiona hii hela ndogo na matokeo yako unaenda unaibetia au unaenda kuinywea pombe au nini? Kwa nini usianze hivyo? Na ndio maana nimeonyesha sana watu wengi ambao wanaonekana wanajishughulisha, wanafanya hivi vidogo vidogo, fundi cherehani sijui nini.
Siku hizi kuna kubeti ndio unapatia hela watu hela bure madonia, kuna pombe. Unafikiri kwamba ili kijana aweze kutambua nafasi yake lazima kupata kielimu kidogo cha ujasiriamali?
Yeah, nakuja sasa huko, nakuja sasa kwenye upande wa hapo sasa tunaugusa kwenye upande wa wizara husika.
Yeah. Yeah.
Tumeshawasema sana vijana sasa hapo. Tumewaongea vijana kwamba wabadilike wa michakato hii. Tunakuja sasa upande wa wizara. La kwanza, hii sera ya vijana, vijana hawaijui. Iletwe kwa vijana.
Miaka yote watoto hatuijui.
Hawaijui kwa sababu haijaletwa kwa vijana, yani hakuna msukumo wa nguvu ambao umefanyika kwamba bana kuna hii ipo kwenye vitabu imewekwa ndani, wazee wanayo lakini sisi vijana hatuna, na mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Yeah. Ipo kwenye vitabu tu. Yeah.
Haya, hizi 5% pia zitangazwe jamani, kwamba mchakato wake iko hivi na hivi na hivi na hivi, watu wajue. Kwa hiyo serikali nao kupitia wizara husika nao kazi yenu hapa nadhani kuna umuhimu wa kupiga ka promo fulani. Mimi niko tayari jamani kuwasaidia kupiga promo jamani, hebu tutafutane.
Na nyimbo ushatengenezea.
Na nyimbo tayari nishatengeneza. Umeelewa? Kwa hiyo nimeshajitoa tayari.
Kweli kweli, lakini true.
Nimeshajitoa tayari mpaka hapa. Kwa hiyo na mimi nadhani kunayo pia namna ya kuhakikisha wa vijana wanazipata habari. Tusiwakandamize tu vijana kwa kusema kwamba hawajihusishi, hawaingii kwenye michongo.
Eti jiajiri lazima wapopoe michongo.
Lakini lazima waelekezwe. Nadhani haijatumika nguvu kubwa, na mimi naamini kabisa kama vijana wakitengenezewa mazingira mazuri ya kujiajiri wao wenyewe, hata hizi ugomvi wa mambo ya ajira sijui na nini utapotea. Kwa sababu sio, unafikiri watu wanapenda kuajiriwa?
Kweli kweli.
Hakuna mtu duniani kote, hakuna mtu hata mmoja anapenda kuajiriwa, nikwambie ukweli. Ni kwamba ni kwa sababu hana kitu kingine cha kufanya. Lakini kama ukimwonyesha njia nyingine ya kupita, kwamba bana hapo una michakato iko hivi na hivi na hivi, mtu anaenda huko. Kwa hiyo watu wengi watajiajiri na mtu atakuwa na mpaka itafikia tu watu wanatangaza, jamani tunataka kuajiri, wanapita na PA mtaani. Tunataka watu tuwaajiri. Watu hawataki kuajiriwa kwa sababu umewawezesha kujiajiri na wameshaona fursa ziko huku na wanapata pesa.
Kweli kweli. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba serikali kwa pamoja na vijana tukishikamana tutatengeneza taifa lenye nguvu sana.
Unafikiri kama kwa mfano sasa hivi serikalini of course lazima uwe na vyeti vyako kila kitu, uwe na elimu yako. Kwa kijana ambaye labda umri umeenda kidogo na elimu hana, bado nafasi ya kufanikiwa.
Sana. Watu wengi waliofanikiwa hawajafanikiwa kwa sababu ya elimu yao. Watu wengi waliofanikiwa wamefanikiwa. Si unaona michato kama hiyo niliyoitaja hapa ya mabosi au mabosi wetu wakubwa.
Yeah.
Mwingine alikuwa shushaini, uhitaji elimu yoyote. Mwingine alikuwa anaweka wino kwenye kalamu, uhitaji elimu. Japokuwa wale wamesoma.
Yeah.
Simaanishi kwamba wale hawajasoma. Nachomaanisha tu kwamba si, yani elimu haijawahi kumtajirisha mtu hata siku moja katika dunia nzima. Waliotajirika kwa elimu ni kama Bill Gates, ni kwa sababu yeye alivumbua kitu. Wavumbuzi ndio wametajirika kwa elimu.
Na pia akamaliza chuo pia.
Lakini matajiri wa kawaida lakini naye akumaliza umeelewa?
Alivyoona akaamua kutafuta. Yeah.
Kwa hiyo matajiri wengi hawajatajirika kwa sababu ya elimu yao, wametajirika kwa sababu ya jitihada zao.
Yeah.
Na unakuta mtu amekosa elimu ndo anaona ngoja achakalike sana, anachakalika sana, anapambana sana, ndo anatoboa, anaenda.
Yeah.
Ukikuta matajiri wengi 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 wao hawana elimu kubwa ya kiivo, hata wengine hawana kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa ujumla nadhani elimu isikufunge ukajikunyata kwa sababu mimi sikusoma.
Yeah, true.
No, chumba cha kufanikiwa kiko pale pale. Yaani wewe kama ni tajiri ni tajiri tu. Ni utajiri uko kwenye kichwa chako na namna ambavyo unafanyia kazi yale malengo yako.
Je, Nasubiria mpaka waje wakuajiri. Kwa nini usijiajiri? Kwa nini usianzisha hata kibanda cha asali? Biashara ukuwa pala naifanya napoijali. Usisahau kusali, maana bila maombi hutauvuka mstari. Dunia ina mengi, je, nataka uwe Dar es Salaam, nataka uwe mengi. Anza kidogodogo, mwisho takuwa na nyingi, maana huwezi jenga nyumba bila kuanza na msingi.
Nyimbo hii nimeona umetaja sana wadada, mwingine labda unajua pale anatumia umbo lake nini mradi azikutoka.
Sasa
Hali hiyo ipo mbaya kiasi gani?
kwenye mitandao ya kijamii kuna hali mbaya sana.
Huko hiyo usiseme.
Kuna hali mbaya sana, ndio maana nikaigusia pia hiyo kwamba umekuwa kicheche unajiuza Instagram.
Yeah, man. Yeah.
Wasichana sasa hivi wanaharibu jina la kuwa modo. Yaani msichana akiamua mimi naona kama ile niite kama anajiuza. Naomba niite hivyo kwa sababu mtu anakaaje uchi kabisa, anavaa tu vinguo vya ajabu ajabu, anapiga picha anasema anajiita yeye modo.
Mpaka namba za simu.
Kwa sababu mamodo ambao tunawafahamu sisi kina Odemba, kina Flaviana Matata, kina Joketi, kina nani, wale wote mamodo ambao wamefanya hizi kazi ambao wana majina makubwa, mbona hawafanyi hivyo vitu na hawakupitia huko?
Wengine hata vinguo havivai. Yeah.
Lakini sasa hivi mtu anajisema yeye ni modo, eti ameandika pale kwenye nani yake modeling, doing modeling, sijui ni nini, ameweka kabisa na email, wewe ukitaka kunitafuta una namba, na ameweka na namba ya simu kwamba ukitaka kufanya kazi na mimi, modo gani wewe unakaa hivi uchi?
Yeah. Mpaka namba ya simu, mpaka WhatsApp. Yeah.
Kwa hiyo ile mimi nadhani hilo wanaharibu kwanza hiyo nani ya modeling.
Yeah.
Wanaharibu hiyo inaonekana kama mamodo sasa ni watu wa ajabu, lakini mamodo ambao tunawafahamu sisi ni wanajielewa, ni watu na heshima zao na wanatengeneza pesa kupitia hicho kitu.
Ni watu wenye heshima zao. Yeah.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu dada zangu, hakuna kitu kibaya duniani kama kuuza mwili wako.
Yeah.
Sasa hivi wanatumia njia ya ujanja ujanja waonekane kama hauzi, lakini sisi tunajua kama wewe unauza. Kwa sababu kwa nini ukae vile? Yaani kwa nini ukae vile? Kwa sababu kwa kawaida binadamu akivaa nguo yake vizuri tu anaheshimika tu vizuri.
Yeah.
Lakini ukikaa vile unajua unaanza kumfanya mtu akufikirie tofauti. Kwa hiyo hatutaki kuwafikiria hivyo. Kwa hiyo tunaomba jamani, mitandao ya kijamii imekuja itusaidie sisi. Kwa mfano kama mimi, Instagram inanisaidia sana, ndio radio yangu namba 1.
Wanapromote.
Yaani kwamba nikiwa na kitu kipya, kwa mfano kabla sijatoa wimbo nilipost tu picha Instagram, bana natoa wimbo wangu mpya hivi karibuni. Nilipigwa interview nyingi sana za kwenye maredio.
Yeah. Maki mwenyewe pia ni una Instagram vile vile.
Bana tumeona hivi kwa sababu umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi kama mimi naitegemea sana Instagram. Yaani leo hii nikisikia Instagram haipo, nadhani yani ni kilio kikubwa sana kwangu mimi na kwa watu wote wanaonizunguka mimi, kwa sababu ni platform nzuri sana ya kutangazia biashara zangu, kazi zangu za muziki na nini. Na watu wengi wanaifaidika, hata vijana wapo wengi ambao naona wanajitahidi sana. Unakuta tunatangaza hapa 15,000 tangazo, 15,000 tangazo. Sasa 15,000 tangazo ile mtu akipata matangazo matatu tu kwa siku ana shilingi ngapi?
True.
Kwa nini mtu asiishi maisha mazuri tu?
Yeah. Yeah, kweli.
Tuitumie kwa njia hiyo, tutangaze biashara. Kuna watu wanataka kutangaziwa biashara zao. Tengeneza page yako hiyo na followers wengi, pata utangazie watu, watakulipa 15,000, 20,000 kwa tangazo.
So,
Ukitangaza matangazo matatu kwa siku una hela nzuri, kwa mwezi ni shilingi ngapi? Tayari una mtu amejiajiri, yuko ndani.
mtu ni kazi, exactly.
Umeelewa? Umejiajiri, upo ndani, simu yako tu.
Simu yako tu mtu. Lakini kama mtu akisema kwamba bwana unaingilia maisha yetu binafsi hivi na hivi, mbona Instagram wenyewe mind kwa nini uongelee hivi na hivi, uongelee maisha ya watu. Mtu anasema wote sema
Instagram kwa mfano, kama Instagram wenyewe huko mbele wanafuatilia sana hivi vitu, ni kwa sababu pengine huku wanashindwa kudhibiti kila mtu. Lakini kwa mbele nadhani Rihanna alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walifungiwa kwa sababu ya kupost picha za kijinga kijinga.
ah, ndio. Yeah.
Alifungiwa. Umeelewa? Na ndio maana hata kwenye wimbo au ndio mnaiga habari zenu za kina Rihanna, kwa sababu Rihanna alishawahi kufungiwa. Sasa huku ni kwa sababu labda wakati mwingine Instagram wao kama Instagram wanashindwa kumonitor kila sehemu.
Yeah.
Lakini mimi naamini kuna watu wangekuwa wanadokolewa wanafungiwa huko pia. Kwa sababu kuna watu unaona kabisa page yake ni ya ajabu kweli yani.
Alafu na siku hizi labda kuna wahusika wenyewe ambao wanatakiwa waangalie. Unajua hata serikali yetu kwa upande wetu kuna nadhani kuna mamlaka husika. Hata yeye wenyewe mtu anaweka simu, namba ya simu, lakini mtu kuta page yake inaendelea kuwepo tu, haifungiwi.
Inaendelea vizuri.
Yeah.
Nadhani hiyo pia nadhani wangewatazama hao watu, kwa sababu wanataka kuleta picha mbaya kwenye mtandao ambao nadhani sasa hivi kwa dunia hii tuliyopo sasa hivi mtandao ndo unaotoa ajira kwa asilimia kubwa kuliko kitu kingine chochote.
Yeah. Yeah.
Yaani hakuna mtu yoyote, hakuna shirika lolote linaweza katoa ajira kwa wingi kama mtandao unavyotoa ajira. Kwa hiyo hao watu waangaliwe kwa namna gani wanaweza kuondolewa mle.
Nyumba ya KIJANA imekuwa kwa muda gani sasa hivi tokea uitoe?
Ina leo sasa nadhani ni siku ya ilitoka Jumanne wiki iliyopita. Leo Juma ngapi?
Leo Jumamosi of course.
Leo Jumamosi.
Yeah.
Kwa hiyo no, ya leo Jumamosi. Kwa hiyo inakaribia wiki mbili. Ikifika Jumanne itakuwa ina maana ni inafikisha wiki mbili.
Mtaani Watu walipokeaje?
Feedback ni kubwa sana sana sana.
Lazima tuwaiponde tabia. Kuna watu ambao wamewasema lazima waiponde.
Feedback huwezi amini sasa, yani huwezi amini. Ndio nikwambie kitu kimoja. Unajua wakati mwingine mtu ukimwambia ukweli ambao ni polite anafurahi. Mimi sijapata hata comment moja ya kusema kwamba wimbo mbaya. Hata hao watu wa design hiyo nadhani wamesikiliza wakaona kama jamaa katusema, lakini nadhani wamefurahi pia kwamba katukumbusha jambo. Mimi unajua ukimwambia mtu katika njia nzuri siku zote. Mimi huwa nakosoa wakati mwingine, nakosoa watu mbalimbali, lakini huwa nakosoa, naangalia njia ya kukosoa mtu. Unajua usimkosoe mtu kwa kumwambia wewe si no, unamwambia tu kitu ambacho ni kizuri.
Maneno yenyewe.
Hata mimi napenda kukosolewa, lakini unikosoe katika njia nzuri. Mtu yote ukimkosoa kwa njia mbaya atajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi nadhani ni wamepokea kwa 100%, yani kila mtu amefurahia ujumbe.
TBC ataiona nyimbo of course, angependa kutumia muda wake mwenyewe angalie kwenye simu yake. YouTube channel yako inaitwa
Naitwa Official Kala Jeremiah YouTube channel, lakini pia Instagram unaweza kaingia Instagram kwa jina la Kala Jeremiah, Kala Jeremiah ambayo ina space.
Official Kala Jeremiah.
Alafu watu wengine wanakoseaga wanaandika Kala Jeremiah yenye Y A mwisho. Kala Jeremiah ni Kala Jeremiah, alafu unaweka H mwisho.
Kala Jeremiah afu unaweka kai.
Kala Jeremiah unaweka H mwisho. Hiyo ndo Kala Jeremiah, haina space.
Haina space.
Unaingia Instagram pale kuna link nimeweka, unaenda moja kwa moja YouTube unacheki muziki.
Kaka, la, unajua nyimbo moja lakini elimu tosha sana.
Yeah, sure.
Natumaini kwamba labda kwa serikali hapo sasa TBC1 ni chombo ambacho ni natumaini kwamba kinatazama na heshimiwa watachukua nafasi.
Kinatazamwa na waheshimiwa. Waheshimiwa, niko tayari kijana wenu kusaidiana kulisukuma gurudumu hili jamani.
Akashika sawa, akaiza.
Asante sana.
Wow.
Kijana ndo maarifa kwenye kuziba ufa, na kijana ndo ana sifa. Kijana pigana, usipigane ukaitwa nunda, usibebeshwe unga na bosi utaitwa punda.
Binadamu unaishi mara hii mara moja. Usingependa sana baadaye uzeeni ujutie mambo hujafanya. Kama kitu unaonyesha unakifanya, muda wako njoo hapa. Fanya. Baadaye utajutia sana uzeeni, bwana ningefanya hivi, ningefanya hivi. So live your dream man, ishi ndoto yako.
係咪似埋呢個？
係啊，你試下。
Ukweli ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo mtu kaongea akajiremaa kwenye nyimbo yake ambavyo ni ukweli, lakini ukweli ambao watu wengi haupendi kusikia. Lakini kama wewe kijana mwenzangu umesikia nyimbo, nadhani kuna ujumbe fulani ambao utauchukua ambao unaweza kusaidia sana kwenye maisha yako. So mpaka next time, naitwa Ngai Thompson. Peace and love. Amani na upendo. I'm out.
Nisikilize mimi ili nikupe madili. Je, uko mtaani na unautaka utajiri? Je, unasubiria mpaka waje wakuajiri? Kwa nini usijiajiri?
Oya, Mauki, neno leo nini? Nilikuwa na neno leo unajua. Serious kabisa.
Ungeliandika.
Eh? Ah, fana angalia andika.
Ungeliandika pembeni.
Utapatia mshahara leo.
You mean 0.75?
Hapo mshahara umetoka bwana.
Nusu.
Mshatoka?
Mshahara umetoka.
Acha utani.
Ndio nakwambia.
We, so mazuri ya kuongea mambo kama hayo.
Mshahara umetoka serious. No serious.
Unajua
Mshahara umetoka.
Unajua na rekodi hapa kwani itajaa.
sasa kati kipindi. Subiri, okay, sawa.